Mimi nachuki sana na Manzi wa Kibera. Mimi simpendi. Mwanzo vibe zake zote huwa hazinibambi, ushapata. Yaani yule mambo yake ni feki feki tu. Manzi wa Nairobi naye na chuki naye mwanzo juu yako wewe. Mwanzo nakutaka sana, ushapata. Naye sasa yule manzi wa TRM pia, mimi nilikuwa na crush ya Eric Omondi. Lakini Eric Omondi tayari asha.
Shamnyakua.
Basi nataka tu ile nyumba nione mimi, naweza nikamlipia double double. Tena mwaka mzima mara moja. Mwanzo hiyo ni yangu mimi na wewe kitandani. Nikikupa basi uniache. Hivyo sio ukipendwa pendeka nawe. Ndio hivyo. Sasa kama tayari nishakupenda, afu nipende mimi, wachana wale wengine. Mwanzo tayari mtu asharinga, mwache. Mwanzo sikuachi. Ndio hivyo sikuachi. Yule manzi wa Nairobi kama ana shida aje anitafute mimi. Mwanzo niko tayari.
Sasa hivi
Na chuki nakwambia, yaani anakuchukua kirahisi rahisi. Aha. Tena hakupati tena sasa.
mambo vipi? Habari yako mami, habari yako dadi. Najua una pesa kutosha na unahitaji shamba. Kama hii shamba unaona hapa hivi, hapa ni Chakama, hii barabara kuingia Chakama. Chakama ni Malindi, Malindi iko Kilifi County. So kuna 50,000, hiyo ni 50 by 100. Uko na 150,000, hiyo ni 1 acre. Piga hii namba 0711 340 960. Unahitaji shamba, pigia Ken Kilifi atakusaidia. Na kama we ni msanii, piga hiyo namba ya simu iko hapo juu. Mambo vipi? Rada ni gani? Mnajua ni Johncena Silver na hii ndio Johncena Silver TV. Na venye mnajua kawaida yetu ni kama kawaida. Niko na Manzi wa Mombasa. Mmezoea Manzi wa Kisii, Manzi wa Nairobi, Manzi wa Kibra, Manzi wa wapi mwingine, Manzi wa TRM. Sasa nataka uniambie uko na wewe ni Manzi wa Mombasa, si ndio?
Ya, mimi ni manzi wa Mombasa.
Wa Mombasa. Wewe sasa kwanza kabisa unafanya kazi gani?
Mimi nafanya cosmetics, yani nafanya beauty.
Beauty, ndio maana wewe unapendeza sana, wewe ni mrembo, unajua kujiweka, ukitengeneza vizuri kabisa, uko smart.
Lazima mtoto wa Mombasa tayari.
Mpaka yani nasikia mtoto wa Mombasa chini ya mnazi.
Ndio hivyo. Yeah.
Unapendeza, tuanze na hapo.
Nashukuru.
Unaongea sauti safi sana, Kiswahili fresh kizuri.
Ndio maanake ni manzi wa Mombasa.
Mombasa.
Yeah.
Na sasa umesema kuna story, nasikia umenitafuta sana.
Yeah, nimekutafuta sana. Mwanzo nataka yani nasikia wanaume wenyewe kupatikana wana shida. Ushapata. Lakini yule manzi wa Nairobi, yani umemkatia yeye anakataa. Yaani mpaka unampigia magoti tayari. Ushapata. Yaani yule anaona tu ni bure. Mimi vile nilikuwa kule nikiwa Mombasa nikakasirika, nikawa nakutafuta sana. Anashukuru sana nimekupata. Mwanzo nakutaka sasa mimi. Manzi wa Kibera, huyo manzi wa
Niko sawa tu.
Huyo manzi wa Nairobi namtafuta sana. Haya. Mwanzo sasa mimi haninyang'anyi wewe tena. Yaani mimi nishakupata tayari. Nishapata. Sasa afanye nini, afanye nini? Mwambie sasa imeisha. Mwanzo nilikuja nikasikia tena mshaanza kudate, lakini sasa kudate nataka ishe. Ya, niwe mimi sasa na wewe. Kama vita mimi na yeye, kutawaka moto, kivumbi lazima kitokee kabisa.
So tuseme unanitaka mimi.
Ndio hivyo, mimi na crush yako kwanza mwanzo hata vile nilisikia ati mwanzo Nairobi wakuta, yani umeenda wewe umemtongoza amekataa. Nilisema lazima nikupate.
Na namba yangu umechukua wapi?
Na mpaka nimepata tu kwa zile online zako ya YouTube.
Hapo YouTube.
Nimeingia online TV yako nikaangalia nikasikia ukisema ile namba, mimi hapo ndo nilisave namba, ushapata. Hapo sasa nikasave nikawa nakutafuta sana. Yeah.
Na sasa kuniita hapo kujua huku niambia ukasema bado wewe umeniambia kuna chuki na mtu fulani. Ni sijui nani huyo.
Yeah, mimi nachuki sana na Manzi wa Kibera. Mimi simpendi. Mwanzo vibe zake zote huwa hazinibambi, ushapata. Yaani yule mambo yake ni feki feki tu. Sasa ndo maana yake mimi sikuangi fan wake. Yeah.
Na Manzi wa Nairobi na yeye unaanza chuki kwa nini?
Ehe, manzi wa Nairobi naye na chuki naye mwanzo juu yako wewe. Mwanzo nakutaka sana, ushapata. Naye sasa yule manzi wa TRM pia, mimi nilikuwa na crush ya Eric Omondi. Lakini Eric Omondi tayari asha.
Shamnyakua. Na ni kweli kabisa ama ni
Ni kweli ashamnyakua, lakini sasa kwa sababu yule Eric Omondi ameenda, mimi basi nakuchukua wewe. Manzi wa Nairobi yuko na wewe. Manzi wa Kibera yuko huko huko. Alafu pia wa TRM pia ndo huyo.
Ameenda kwa Eric Omondi.
Ameenda na Eric Omondi.
Na Manzi wa Kisii naye
Basi. Manzi wa Kisii, wewe mimi sijui.
ashachukuliwa na huyo kijana alikuwa na Manzi wa nani? Amechukuliwa na huyo kijana wa Manzi, alikuwa Manzi wa Kibera.
Aha. Basi sasa mimi kama kila mtu ana mtu, mimi kama mwanzo Mombasa nataka na kutaka wewe Johncena Silver. Ya ndio hivyo.
Na kama niko, unajua Manzi wa Nairobi bado anasema nani, amenitafuta sana juzi. Kuna siku amenitafuta akaniambia amefikiria akasema wanaume hawapatikani. Na mimi nikamwambia anipe muda basi nifikirie.
Basi mwambie chance huwa inakuja mara moja na ikipotea impotea. Sasa mwambie ishaisha sasa hii.
Insha.
Na kama ana bifu anitafute tayari. Ya niko acha vile anaringa ringa, sijui uko na nyumba, sijui analipa 50,000, sijui 5 bedrooms. Ah, basi nataka tu ile nyumba nione mimi, naweza nikamlipia double double. Tena mwaka mzima mara moja.
Mimi naona nipende hapa.
Ndio hivyo.
Ama watu wangu mnasemaje?
Mwanzo mimi hanifiki. Shapata.
Hebu geuka tukuone basi.
Ndio hivyo mtoto wa Mombasa nazo ni nazo.
Nazo ndani ya dera, ndani ya dela.
Ah, shapewa. Ah, ndio hivyo.
Watu wa Nairobi tunasema ndani ya dela.
Ndani ya dera nawe. Shako Mkikuyu.
Utanifunza Kiswahili basi, Kiswahili ya Mombasa.
Ah, lazima nikufunze, sina shida.
Nisiwe nasema ndani ya dela, niseme ndani ya dera.
Ah, ndio hivyo nitakufunza.
Na mzigo nitawezana?
Ah, mbona usiweze ukishinda mimi nakufunza? Ah, ndio hivyo.
Utatingisha kabisa.
Ah, kiuno na kinengua eh?
Hebu kinengue tuone.
Ah. Hata acha tu. Hata acha nisije nikaitoa hapa hapa mwanzo. Hiyo ni yangu mimi na wewe kitandani. Ah, nikikupa basi uniache.
Mara moja tu.
Ah, mara moja tu ndio hivyo ushakuwa chizi.
Na ekelea nini?
Ah, una kila beti.
Si chuma.
Ah, ile chuma ya doshi. Achana hiyo chuma ya doshi ya Nairobi eh?
Kuna mwingine anasema chuma ya mdosi.
Ah, chuma ya doshi. Lakini sasa mimi nikikupa, nakwambia mtoto ndiye. Yaani mtoto wa Kigiriama nakwambia mahanja.
Manzi wa Mombasa.
Ah, ndo hivyo mwanzo hivyo.
Sasa
Sasa ukipendwa pendeka nawe. Ndo hivyo. Sasa kama tayari nishakupenda, afu nipende mimi, wachana wale wengine. Mwanzo tayari mtu asharinga, mwache.
Alisema anaishi 5 bedroom, akasema ninunue gari kwanza.
Ah, huo ni ujinga, ushapata. Mapenzi haya yachagui. Na mimi sasa hapa nilipo, kama yeye anataka gari, mwambie asubiri sana yule wa gari. Mwanzo mimi nishakupata. Wewe kama huna gari, kama una gari, sitaki kujua, ushapata.
Mimi sina gari.
Ni
Labda mimi aliona kama sina gari ndio akasema siezani.
Ah, ndio hivyo basi, na yeye pia.
Sifiki bei.
Yeye sasa itabidi angoje yule ambao kufika bei, atangoja sana. Sasa wanaume hawapatikani wajua. Hata hii Kenya ukiangalia wanawake ni wengi kwa wanaume. Sasa hivyo hivyo mimi nishakupata. Sasa aendelee kutafuta wenye gari. Atazeka hivyo hivyo bila kitu.
So unanipenda hivyo hivyo kama hata kama sina kitu.
Ah, ndio hivyo mimi nakupenda hivyo, tutavumilia tuanze kama ni maisha ni polepole tu. Hakuna mtu ambaye huwa anazaliwa na kitu. Sasa tunaanza zero tunaendelea. Yeah.
Naona hata hiyo YouTube yenye uliona si yangu, ni ya rafiki yangu.
Mimi sina shida na YouTube. Mwanzo mimi sina haja na akaunti yako. Akaunti yako iwe si yako ama ni yako. Mimi na haja na wewe ulivyo hivi tu. Yeah, na yani mwili wako hivi tayari unanifurahisha.
Kabisa.
Sura yenyewe uko nayo.
Mpaka wanaweza nipea hagi, eh?
Ah, ndio hivyo sitokataa.
Wah, nimependwa. Wewe ukipendwa pendeka, wanaume mko hapo mko single. Bana, wanawake mko hapo mnaringa eti nini eti utataka mwanamke ako na pesa. Utangoja sana. Utazidi kuwa single. Na tafuta pesa kwanza. Mwanaume kama uko single na unaringa na pesa zako ndio maana uko single. Acha kupenda pesa, penda mapenzi, penda mtu kama venye alivyo, si ndio?
Ni kweli? Yeah.
Na sasa wewe unafanya kitu gani by the way? Tuingie kwa kazi, ndio unafanya kazi gani?
Mimi sasa nafanya beauty parlor.
Oh, ulikuwa umeniambia.
Yeah. Yeah, mimi nafanya kazi ya nini urembo na kutengeza watu nywele, kucha, unafanya nini?
Manzi wa Mombasa.
Yeah.
Sasa si tufungue ingine basi tuite Manzi wa Mombasa.
Sitokataa, bora unaambia wewe mimi niko sawa. Chochote ambacho utasema, your wish is granted.
Nikiona kama uko serious sasa, acha tuzoeane kidogo, acha nifikirie. Unajua hauwezi ingia kwa box ya mtu hivi. Lazima ufikirie.
Ah, ni kweli lazima pia ufikirie. Lakini sasa mimi nakuomba tu usije ukafikiria sana mwanzo huto regret. Yeah.
Oh, so nisifikirie sana, si ndio?
Yeah, usiwaze sana. Yacho ikubali tu, jiachie nawe. Yeah, mtoto wa kiume jiachie.
Hivyo hivyo.
Ndio hivyo.
Nyumbani Mombasa.
Ah, ukipendwa wewe pendeka na ujiachie, mazuri yaja.
Yaja tu. Na mbona huu mwanzo wa TRM ni shida nini ulikuwa na nini? Ulikuwa unahitaji Eric Omondi.
Unajua yule Eric Omondi alikuwa crush yangu, ushapata. Sasa yule manzi wa TRM naye akaja akamchukua.
Na uko si, mko sure ni alimchukua hiyo ni
Ya, alimchukua lakini kama hajamchukua pia simtaki tena, mwanzo niko na wewe. Lakini yule alinikosea. Mwanzo nilikuwa pia mimi nitaka huyo huyo. Lakini mwanzo ile bahati sina sahi. Ni sawa mimi, lakini wewe pia uko sawa. Mimi nakutaka wewe sahi.
Niko sawa, tutainuana, si ndio?
Ah, ndio hivyo tuanza zero.
Haina shida. Nitafikiria tu, lakini unajua lazima nifikirie.
Ya, haina shida.
Na mbona umejua anaishi hizi area?
Okay, kujua wajua nimetafuta tu na mambo yangu tu lakini lazima ningejua mwanzo nilikuwa nakutafuta kwa hamu sana.
Labda kuna marafiki zangu wamekutuma.
Hata sio rafiki zako, ni vile tu namba yako nilipata kwa nini kwa YouTube yako. Nikaamua kukutafuta.
Unajua mara ya kwanza ukanipigia, mimi nikisikia tu sauti ya demu na nikisikia si biashara huwa nakata simu.
Ndio hivyo ulikata, lakini angalia ulikata, lakini mimi nilikuwa sifi moyo, lakini pia ilikuwa inaniudhi, ushapata.
Mbona ulikasirika?
Mwanzo sana kwa nataka nikutane na wewe, na wewe mwenyewe unasema tu mambo yako ni sijui kidogo kidogo unakata simu. Sasa mimi nilikuwa na zile hasira.
Nilikuwa busy, nilikuwa studioni.
Kama ulikuwa studio ni sawa, sina shida, lakini kwa sasa kwa sababu nimekupata mimi nashukuru. Nataka hivyo hivyo tuendelee.
Na Manzi wa Nairobi huoni kama anaweza kuwa na chuki, anaweza kuwa ni chuki kati yako na yeye?
Yule mwanamke kama ana chuki, mimi niko tayari. Yaani nakwambia kama ni vita tutapigana. Kama ni yaani nakwambia yaani patanuka. Yaani awe tayari kabisa kubishana na mimi. Kama ako tayari sawa. Lakini kama hayuko aniachie wewe. Mwanzo sikuachi. Ah, ndio hivyo sikuachi.
Oh. Imekuwa noma tena sana.
Aha.
So nijipange kabisa.
Wewe hata usijipange. Mwanzo hata kama ingekuwa sahihi, twende na wewe kwako, kama ni kwako, kama ni huko kwa mjomba wako huko. Ubebe kila kitu, niko radhi. Twende zetu na wewe. Ah?
Nahamishwa kilazima.
Ah, ndio hivyo. Twende hata saizi kama uko sawa tu sawa, mimi niko sawa, tunaenda. Yule manzi wa Nairobi kama ana shida aje anitafute mimi. Mwanzo niko tayari.
Sasa hivi.
Na chuki nakwambia, yaani anakuchukua kirahisi rahisi. Aha. Tena hakupati tena sasa. Ah, ndio hivyo.
Imekuwa ngo, cameraman wangu imekuwa noma sana. Lakini lazima nifikirie. Unajua huko hapo wenye naishi huko kwa mwenye tunaishi na yeye, lazima atasema pia mimi niko rahisi rahisi. Siwezi enda kuchukua vitu hivyo.
Sasa mambo ya urahisi rahisi, kama umeniona mtoto mzuri, mtoto amebeba, mtoto yuko sawa, shida iko wapi?
Matatu vizuri.
Ah, ndio hivyo, nimezipiga tatu, nimebeba kifua chenyewe nimekibeba vizuri.
Unaona ingine kabisa.
Ah, ndio hivyo.
Na wish hatungekuwa kwa kamera au vipi?
Ndio hivyo, hata ushaanza kuishi, ndio hivyo. Sasa hivyo hivyo ndo nakwambia, kama uko tayari mambo ya kusikiza, sijui kwenda kumsikiza sijui nani, kama hata asikuchukulia kama kirahisi kirahisi. Siku hizi mapenzi ni dakika dakika tu. Hakuna kungoja, ukide ile kidogo anachukuliwa. Yaani kama gari tu. Yule abiria akishuka mwingine anaingia na keti pale pale. Sasa wewe kama mpata opportunity ndio hiyo, mimi nakutaka wewe. Yeah. Sijui ukaanza kufikiria.
Ningejua hizi ndio mambo singekuja hapa.
Ah, umefanya vizuri kuja, lakini najua hata hivyo hatuwezi kosana. Mwanzo mimi hapa hata si nikaa natoka bila wewe. Ha, yule kameraman wako ataenda peke yake.
Umesikia, unaenda peke yako.
Anda peke yake, hapa natoka mimi na wewe.
Ona vile anashika hivi.
Hauzunike, lakini mimi naenda na wewe. Yaani namaanisha. Tena sitanii. Ni kwa 100%.
100%.
Ah, mimi hata nakubeba juu juu.
Nani? Hebu tufanye loyalty test kwanza kama uko loyal.
Niko loyal mimi, sina mtu.
Leta hiyo simu.
Ah, hii hapa.
Hebu weka hii password. Acha nione kama uko loyal bana.
Mimi najitambua, najiaminia.
Kama acha nipitie nione hapa. Hata siingii kwa calls venye nafanya wengine. Naingia WhatsApp direct. Ngoja kwanza nishike hivi niangalie vizuri bana. Lazima nikusorore kama uko loyal nikuchukue. Ama vipi, niko single. Kama siko single, kama niko na demu, niko na demu by the way.
Kama una demu. Si yule manza Nairobi yule. Mimi niko radhi, niko radhi. Yaani nakwambia yule mwambie tutashikana mashingo.
Ni venye yani alikuwa ananiringia mwanzo. Acha nione. Kuna group za wasanii, kuna group mpaka Otile Brown.
Ya, na group nyingi za wasanii lakini.
Mpaka Brown Mauzo.
Ya.
Kwani mnajuana na wao?
Tunajuana kidogo kwa mwanzo, pia mimi wajua naimba, ndo maana yake sasa hiyo ni interaction yetu ni hiyo ya music.
Unaona?
Haiko mapenzi, mimi niko single na ndo maana yake nimekutafuta wewe.
Uko sure hawajai kukatia kina Brown Mauzo, Otile Brown?
Hata wakinitaka mimi siwataki. Mwanzo ni kwa hiari yangu ushapata. Kama Otile Brown ana maskendo, yule naye nani Brown Mauzo naye ana Vera Sidika. Ya sasa mimi nakutaka wewe. Wewe hapa ushaniridhisha, unanitosha. Simtaki mwingine.
Shika kwanza simu. Sitaki kuumia roho, niingie nipate ma message kumbe, lakini sioni sasa hivi.
Hawezi kupata kitu, upate kitu nakwambia, hata uangalie vipi, hutopata. Ya mamangu, babangu na wasanii wenzangu. Ndio hivyo.
Wanaimba. Wewe unaimba nyimbo gani by the way?
Anaimba za mapenzi, mapenzi tu mahaba.
Unaweza hebu niimbie kidogo.
Hawa kike nikimbia ngoma moja eh? Ninampenda kinywa kinywa, maneno yake ndo shwari, kama kupenda mida mida, ananifanya silali. I'm in love baby, unanikosha moyo wangu kamdali.
Napendwa.
Tan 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 baby, unaniweza penzi lako habibi. I'm in love baby.
Aja.
Ah, ndo hivyo, hata nasikia raha kabisa.
Wah, mapenzi.
Ndo mahaba hiyo.
Mapenzi. Cameraman utanipea advice ah? Na watu wenye mna watch hapo, hebu nipe advice bana. Nipe advice na make sure umesubscribe bana. Kama huja subscribe, naona tumekaa 43K sana. Hebu tufike 50K subscribers bana. Mbona nifikishe 50K subscribers? Wewe unasema wewe unaimba lakini utakuja kuniambia vizuri sawa?
Lazima.
Acha so hebu nimalizie interview basi, nimalizie wewe.
Mimi kumaliza naweza ambia watu bado wanifollow na pia wasubscribe kwa hii channel. Subscribe, like, share. Alafu pia mnifollow kwa music najiita Pinless Music.
Eh?
Yeah, Pinless.
Una pin?
Pin, sina pin.
Na mbona simu iko na pin?
Iko tu na pattern, haina pin.
Huyu cameraman huyu anafanya interviews.
Aha.
Nataka kufanya interview basi ya usanii.
Hana shida.
Wewe cameraman, utafanyia bibi yangu interview sawa? Sawa, atakufanyia.
Aya.
Anaitwa Nancy Silver.
Nancy Silver. Namuona ni mrembo, mtoto mrembo kabisa.
Hiyo jina unasikiaje Nancy Silver?
Yuko sawa Nancy Silver, ha, Jones, aya, hapo lazima nitachunguza tena mara mbili mbili tu, yeah.
Johncena Silver. Sawa. Utamfanyia interview kesho, acha tuende kwanza, acha niende hivi nini? Acha tutoke hivyo tupige story na yeye kidogo. Watu wangu, acha tumalize story zingine ni zetu mimi na yeye. Nashukuru sana kwa kunitafuta sana. Nashukuru kwa kunipenda, lakini acha nifikirie.
Lakini usije ukafikiria sana, usije ukaniweka nao ukaniweka mwaka mbili, hata siku mbili tosha.
Sawa, sawa baby.
Ah, ndio hivyo darling. Mwa mwa.
Cut, cut, cut.